Ya Tanzam. Wenzetu kule Mbeya tumeona wamesha saini, na sisi tunataka kuanzia kipande cha Igawa kwenda Tunduma barabara hii iwe njia 4. Yameahidiwa na tunaomba yakawekwe tu spidi ili yaweze kutokea kwa haraka. Barabara ile ni ya kiuchumi kama tulivyosema, efficiency ya kule mpakani ni direct proportion na efficiency ya bandari yetu kwa maana ya TPA. Lakini pia barabara za kimkakati kutoka Mbalizi kwenda Mkwajuni kwenda Makongorosi. Ameyasema haya Mheshimiwa mbunge. Mimi ninachofanya sasa hivi Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kuyakazia tu ili wanasongwe waweze kuyasikia. Lakini B katika hiyo ya pili ni barabara ya kutoka Mlowo kwenda Kamsamba kwenda Chitete. Tunajua tayari naibu waziri hapa anasema ziko hatua za usanifu na nini, lakini tukimbie zaidi ili mambo haya yaweze kutokea ndani ya muda mchache. Kama tuliweza kuituliza Tunduma Mheshimiwa Waziri Mkuu ndani ya miezi miwili au mitatu, tunaamini na haya mengine yanaweza kufanyika. Mtusaidie. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilipokuja mkoa huu COVID-19 vaccination, chanjo, watu walikuwa wamechanja 9% tu. Leo hii watu wamechanja, na tulikuwa ni mkoa wa mwisho, we were the last katika mikoa 26. Leo hii tumechanja 126% na mkoa huu ni moja kati ya mikoa tatu bora. Piga makofi kwa Songwe. Sisi hapa tunasema hatupoi, hatuboi. Tunataka tukimbie ili Songwe hii ndani ya miaka mitatu iliyobaki ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan au ndani ya miaka mitano tuweze kukaa chini na kusema hapa ndipo tulipoitoa Songwe na sasa iko wapi. Mkoa huu mwaka 2016, 16 kwa maana wakati unaanza GDP yake ilikuwa 1.7 trillion. Sasa tuna 2.99 trillion. Hizo ndio economics number, na namba huwa haziongopi. Per capita income, kipato cha mtu mmoja mmoja ilikuwa ni 1.3, leo hii tuna 2.78. Hizi ndio numbers. Sasa wewe unaweza ukasema utakavyosema, lakini haya ndio ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anayafanya. Nenda kaangalie ripoti ya African Development Bank, nenda kaangalie ripoti ya World Bank, zote zinaonyesha uchumi wa Tanzania ni himilivu, resilience, lakini pia unakuwa. Wakati wengine wanasuasua. Nenda tukaangalia hata inflation rate. Hivi ya karibuni maybe tuko chini ya tuko kwenye single digit, wengine wako kwenye double digit 4.9. Hiyo ndio ratio ya Tanzania. Sasa wanaozungumza economics zingine wanazitoa wapi? Mheshimiwa Waziri Mkuu, ombi letu la tatu, stendi ya mkoa na soko la kimataifa la mazao hapa Mbozi. Tuliomba kwa Mheshimiwa Magufuli wa awamu ya 5 na akatupa ruhusa, tumepata pale tunaweka 50. Tunachoomba tu sasa, na maombi yako kule kwa ofisi ya Rais TAMISEMI, soko hili lianze mapema, kwa sababu tuna uhakika kabisa tutakuwa na sisi hapa tuna Kariakoo yetu. Watu watatoka huko Zambia, watatoka Malawi, watatoka Zimbabwe na kwingineko, watakuja kutransact hapa. Lakini pia tumepokea na maelekezo yako, tunataka kwenda kujenga recreation center pale Kimondo pale. Ile recreation center watu tu hawatakuja kukiona Kimondo, lakini pia waweze kuona wanyama, kuwe na mabustani na kadhalika. Na hali ya hewa wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri Mkuu umeiona, mkoa huu una hali ya hewa nzuri sana. Lakini jingine ni eneo la bandari kavu, kwa maana ombi letu la 4 pale Tunduma Mpemba. Wenzetu wa TBA wana ekari karibu 600. Sisi sio ombaomba tu, sisi tuna nguvu yetu. Nimeongea na mwenyekiti wa halmashauri, tumeongea na mkurugenzi. Ikiwezekana tupeni kibali, tuombeeni, tununue kutoka kwa TBA, tujenge bandari kavu sisi wenyewe, tutajenga kwa fedha zetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo la tano ambayo ina A na B, barabara za mitaani, barabara za mchepuko, tunaomba ziwekewe lami. Ukiona barabara hii ya Tanzam saa nyingine ina bana, ina tight, hakuna pa kupenya. Tukipenya huko ndani unaenda kukutana na mashimo. Zikijengwa zile, mambo yetu yatakuwa mazuri. Hata haya maneno yanayosema kwamba Songwe ni kambi ya chama fulani sio kweli. Tukiyafanya hayo tunaibadilisha Songwe. Utanisamehe kwa sababu mimi pia ni kamisa wa siasa wa mkoa, kwa hiyo lazima nichomekee kidogo. Chama cha Mapinduzi kinao uwezo wa kuitransform hii Songwe na kuwa ni ya kijani kupitia ilani yake. Nitatoa tu mfano. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Dar es Salaam pale ile inaitwa Pugu Road.
No, Kilwa Road. Kilwa Road ikitaiti, watu wanaotoka Mbagala na kwingineko, basi anachomekea huko, anapita kwa Mpalange, si ndio? Na mpaka kwa Mpalange kuna taa, anakuja anaibukia kwa Bibi Kibonge, anakuja anainukia Kurasini, anaondoka. Barabara ya Ali Hassan Mwinyi Road ikitaiti, unapitia Tandale kwa Alimaua, ukitoka kwa Alimaua unapita Popobawa, ukitoka Popobawa tayari unaingia zako mjini. Na barabara hizo zote Mheshimiwa Waziri Mkuu zina lami. Sasa itakuwa sisi Songwe tulikuwa na trillion 1.7 GDP, tuna trillion ya 2.99. Mkoa huu ni potential sana. This is an economic hub. Lakini la mwisho la kumalizia, Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini sio mwisho kwa muhimu, ni swala la nishati. Tunao umeme, lakini wakati mwingine kutokana na kasi ya kukua kwa mkoa umeme una flick flick hivi. Tunaomba wenzetu wa TANESCO, najua iko katika mipango, lakini iwe speeded up. Substation ile ambayo tuna rely kwa Mbeya, na sisi kama Songwe tayari ni mkoa, tunaomba tuwe na substation yetu ili umeme uwe stable. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi ya kwangu ni hayo, lakini kuna maelekezo ulielekeza wakati tuko Songwe. Yule mtumishi asiye mwaminifu jana juzi Jumatatu ameshapelekwa mahakamani na kesi ile inaendelea na yuko ndani kwa sababu alikosa dhamana. Lakini pia na wale watumishi wawili wa TFS na mmoja yule mfanyabiashara jana wamekamatwa, wako polisi wanahojiwa na wameachiwa kwa dhamana, lakini kesi ile inaenda kwenye vyombo vya sheria. Sisi hatuchelewi. Ukielekeza Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunatekeleza. Maelekezo yote yakija hatutachelewa. Lakini nikuhakikishie mimi kama mtumishi namba moja katika mkoa huu, tutafanya kazi zetu kwa uadilifu, uaminifu, uchapakazi, lakini pia utiifu kwa mamlaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutawatii nyinyi viongozi wetu wakuu, na kwa hakika nikuhakikishie watumishi wote hapa tunajiadjust. Na yule atakayecheza na fedha za umma tutashughulikiana. Hilo naomba nikuhakikishie. Na chama kipo hapa kinatunga mkono, chama hakijawahi kumfumbia macho mtu ambaye analegalega. Mheshimiwa Waziri Mkuu,